Nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambazo nyinyi hamjui. Wasanii wengi wa Wasafi, kila mtu akija pale kiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaa nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Ah, sio vizuri. Ila nyingi sana.
Okay.
Ni kaa nao hao, sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama hapa. Na watu kitu kimoja ambacho watu hawakielewi, hata wengine sio Wasafi pia. Ah, hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Unamletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa kutoka kwangu, ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu sometimes ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na mziki, kila mziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaaga wanajidanganya, unajua Diamond yani huyu amefoka sana kwenye biashara ndio maana. Mimi sifanikiwi kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia beat ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maanake nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, nikifika pale na kusalimia tu how are you. Kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutoka kuwa independent, walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijui Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu nawaelekeza. Mengine sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hiyo, sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, kumbe ukifanya hivi na kwa hivi, ukifanya hivi na kwa hivi, sasa wewe mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndio anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki na mashabiki waliompokea. Kwa baada hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari ni wanafanya vizuri sana. Shakuwa wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu kitokea kidogo, kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao, na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake.